Ukistajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Msanii maarufu sana kutokea Tanzania anayefahamika kama Darasa aliwahi kuimba katika moja kati ya nyimbo zake kuwa tembea ujionee, dunia imebeba mengi. Wala haikuwa maneno ya kizushi, ni maneno aliyoyaimba yapo katika maisha yetu ya kila siku. Mfahamu shoga maarufu na tajiri barani Afrika anayefahamika kama Bobby Risky. Mungu aliumba dunia na maajabu yake bana, lakini kukawepo na dini ili tuyajue yaliyo mema na yaliyo mabaya. Lakini pia kukawa na imani ili tuamini katika yaliyo mema. Kuna baadhi ya watu hawakuwa tayari kuweza kumwamini Mwenyezi Mungu katika mafundisho yake kupitia vitabu vitakatifu kama Bible pamoja na Qur'ani takatifu, na kuamua kupita njia zao ambazo wao wenyewe waliziamini kuwa ndizo njia sahihi. Ni shoga maarufu kutokea pande za +234, yani nchini Nigeria. Jina lake kamili alilopewa na wazazi wake anaitwa Okonei Idris Olanrewaju, lakini yeye akaona jina asilia ni la kipuuzi, haliwezi kuwa na swaga kwake, akaamua kujiita Bobby Risky, na ndipo ikawa mwanzo wa jina la Bobby Risky. Akaamua kuachana na jina asilia, akaamini katika jina la mtaani, akaamini katika nickname, ndilo likawa jina la utambulisho wake. Huyu kijana wa kiume hapo awali alikuwa na muonekano mzuri sana, mwenye sura personal na mwenye rangi ya Mandela, yani rangi ya Kiafrika ama rangi ya Muafrika. Lakini alizaliwa Ebute Metta huko Lagos nchini Nigeria. Ilikuwa ni mwaka 1992 ndipo kijana huyu alipoweza kupata nafasi ya kuweza kuzaliwa na wazazi wake wawili, yani baba yake pamoja na mama yake. Lakini kwa wale wanaotumia mitandao mbalimbali ya kijamii wanamfahamu vizuri, yeye anajiita King of Snapchat. Kama wewe ni mtumiaji mzuri wa mitandao ya kijamii, ni lazima utakuwa umeshawahi kumuona huyu jamaa, hata kumuona picha zake tofauti tofauti, na ukabaki kuduaa kwamba huyu ni mwanamke ama ni mwanaume. Lakini tunabaki kusema tu lo, Mungu tunusuru, dunia inateketea. Kwa ufupi, huyu jamaa alizaliwa akiwa ni mwanaume, lakini yeye hakupenda kabisa kuwa katika jinsia hiyo ya kiume. Hakupenda kabisa kuishi katika mateso ya kukesha kutafuta pesa kwa ajili ya familia yake na watoto, na hatimaye watoto hao hao baadaye wakikua waimbe nani kama mama, na baba yao wanamsahau. Au ndo aliwahi kusikiliza kibao cha wanaume tumeumbwa mateso kuhangaika. Mbona huyu kijana anatudhalilisha sana wanaume? Mbona huyu kijana alifanya maamuzi magumu sana hadi mwili unanisisimka, unaninong'oneza kwamba dunia pumzika nikae, maovu yameweza kuzidi duniani. Lakini ukweli ni kwamba alipenda zaidi jinsia ya kike kuliko jinsia yake ya kiume. Kitu gani kilimpelekea kujihusisha na mambo haya? Tuzidi kupanda mlima, tukifika kileleni kuna mengi utafahamu kuhusu Bobby Risky. Kutokana na maisha hayo ambayo aliyachagua yeye, hivyo basi aliamua kujibadilisha rangi yake kuwa mweupe kama mzungu na kutoitamani hii rangi yangu ambayo hapo zamani wazungu waliita ni ngozi ya uchafu, ambapo kipindi hicho waliweza kututawala na kututesa sana. Lakini leo wakija Tanzania wananitafuta wakidai ngozi yangu ina joto bana. Mambo haya bana hayana mwenyewe. Na mpaka kufikia hivi sasa anatamani sana kubadilisha hadi jinsia yake, awe ni mwanamke kamili kwa kujibadilisha maumbile yake yote, lakini ikaweza kushindikana kubadilisha maumbile yake. Ameweza kubadilisha sura, ameweza kubadilisha sauti, ameweza kubadilisha na muonekano wake kwa asilimia 99.52 na kuonekana kama ni mwanamke halisi ukimtizama. Mwanzoni wazazi wake, hasa mama yake mzazi, alikuwa akipinga sana hilo swala la mwanaye kutaka kuwa kama mwanamke, hali ya kuwa ni mwanaume aliyekamilika kama mimi au wewe. Lakini akajitia kichwa maji, akaona bi mkubwa wake anamzingua, akaona bi mkubwa wake anamzingua, anataka amtoe katika starehe yake aliyoweza kuichagua ya kuja kuteketea kwa moto bila huruma wala msamaha wowote ule, kwa sababu katika maandiko ya dini imeandikwa ufirauni hauna msamaha, ni moto tu, wala hakuna kuomba msamaha, hakuna kuomba samani wala kutubu. Lakini sasa tizama maajabu ya jogoo kushtua kijotijoti. Mama yake mzazi amekuwa ni mtu wa mbele sana kumuunga mkono mwanaye huyo katika mambo anayoyafanya. Du, pesa shetani aisee. Hata Madee wa Manzese aliwahi kusema kwamba pesa haifai kuipa kipanda uso, we ipe mgongo tu inapobidi, ukihisi inaweza kumkufuru Mwenyezi Mungu. Lakini huyu kiumbe kwa sasa huwa hapendi kuweka mahusiano yake wazi, yaani imefikia hatua ana uhusiano na mtu kama ilivyo kwa Beyonce na Jay-Z. Du, uchafu tunaenda wapi kizazi cha koboko hichi? Ila mara nyingi amekuwa akinukuliwa akisema kuwa yeye anatoka na watu wakubwa bana, yaani anatoka na watu vigogo wanaojiweza na wenye mapesa mengi sana ambao hawawezi kumsumbua. Na ndiye star shoga aliamua kujiweka wazi nchini kwao Kwa kuvaa na kuishi kama mwanamke, unaambiwa hutumia mamilioni ya pesa kujiremba na kumaintain muonekano wake wa kike. Shoga huyo ambaye pia ni rafiki wa mwigizaji mkongwe Tonto Dikeh amekuwa akivutia watu mbalimbali kwa umahiri wake wa kujiremba na kuishi maisha expensive sana, pengine kuliko hata mastaa wengine nchini humo. Lakini yote haya ni kutokana na alivyoweza kujibadilisha, watu wengi wakimtizama vibaya na uhisi ni mwanamke, ndio maana huvutiwa naye haswa, humpenda sana Bobrisky. Bobrisky anajihusisha na biashara ya vipodozi ambayo anadai ndiyo iliyoweza kumpa utajiri wa kutisha. Mpaka sasa hivi ana pesa nyingi sana, ana magari, ana majumba ya kifahari, ana sehemu nyingi sana za kujivunia kwa utajiri wake. Ingawa hata mwenyewe pia amewahi kusema mara kwa mara kuwa anatoka na mapolitician ama wanasiasa wakubwa na watu wazito wenye mapesa yao nchini humo, ambapo pia wanampa jeuri ya kuishi maisha ya kifahari huko Lagos State. Lakini historia ya jina lake liliweza kuja baada ya kuwa kipindi akiwa mdogo alikuwa ni kijana aliyekuwa akiitwa Bobby. Kipindi hicho Robi alikuwa ni mtu ambaye anapenda kufanya sana vitu vya hatari bila hata kujali madhara yake ama athari zake. Baadaye alikuja kudevelop jina lake na kujiita Bobrisky. Bobrisky yani Bobby ambaye ana take risk, ndo asili ya jina lake kamili. Kuna kipindi watu wengi walikuwa wakimzodoa sana Bobrisky kuwa why anafanya ufirauni, wakamzodoa sana, na baadaye akaja kunukuliwa yeye mwenyewe katika mitandao ya kijamii akisema yeye ni shoga. Kama unavyofahamu maadili ya Kiafrika, tunakataza sana tabia hizi. Polisi waliweza kumkamata, lakini baadaye wakamwachilia huru. Akaweza kuendelea na kazi zake za mitindo na uuzaji wa vipodozi. Mpaka leo hii anajihusisha na shughuli hiyo hiyo. Na huyo ndiye Bobrisky, shoga tajiri aliyejiweka wazi yeye pamoja na kutangaza utajiri wake. Shukrani sana. Hii ni Real Time TV. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Panapo majaliwa tutakutana tena. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Bye bye.